Found love in you. And I've learned
Lugha ya Kiingereza, Kizungu, English, nasema kwamba ni lugha ambayo imevamia mahusiano mengi sana sana ya Kiafrika. Wakati mwingine kuna hisia ambazo zinakosekana kwenye mapenzi kwa kuendekeza maneno haya ya kigeni. Namaanisha kwamba hauoni kama kuna kitu fulani kizito kinabebwa pale ambapo mtu anakuambia asante kuliko anaposema thank you. Thank you. Asante. Unajisikiaje pale ambapo unaambiwa asante sana, nashukuru, na mtu anakuja kukuambia thank you, thank you? Kama hii thank you hii inakuwa kama nyepesi nyepesi hivi, eh? Eti damu yangu. Oh jamani. Eh bwana, mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unisikiza saa hizi kupitia radio, yani SUA FM 101.1, nikwambie kwamba uko mahali salama sana. Lakini kama unanisikiliza moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, hapa nazungumzia Juma Ngoma PF hapa YouTube, nikukumbushe tu kwamba channel hii hapa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Leo tunakwenda kuzungumzia kitu kizuri kabisa. Tunakwenda kuangalia tofauti katika haya maneno I love you na neno love you. Kuna tofauti gani kati ya I love you na love you? Love you, I love you. Love you, I love you. Ndio kitu ambacho tunakuja kukitazama leo. Kwa hiyo naomba uwe makini sana kunisikiliza kwa sababu ni somo ambalo ni zito kidogo. Yaani inahitaji utulivu ili uweze kuelewa. Karibu damu yangu.
because you love me. You love me. This is
Well, kama ulikuwa unahisi kwamba neno I love you na neno love you ni sawa, basi utakuwa unakosea sana damu yangu. Na leo basi nahitaji tulichambue hili swala kwa makini kabisa ili tuelewane ni kitu gani ambacho tunakuwa tunapuyanga mara kwa mara. Mama mmoja wa kizungu aliwahi kunukuliwa akisema kwamba amekuwa kwenye mahusiano na wanaume tofauti tofauti, ila hawakudumu. Yani mahusiano yao yalikuwa ni miezi miwili, ikijitahidi sana mwaka mmoja wanaachana. Lakini anasema katika hayo mahusiano wanaume hao wote alikuja kugundua kwamba walikuwa wakiwasilisha hisia zao za upendo kwa kumwambia love you, love you, love you. Wamemaliza. Sawa? Siku moja sasa akaja kukutana na jamaa ambaye alimtamkia maneno yote matatu, yani I love you, I love you. Mama anasema kwamba alijihisi tofauti, yani wow kabisa, aliona kabisa ile kuna hali fulani hivi ilibadilika mwilini mwake. Umeona hii kitu eh? Kwa hiyo kumbe matumizi ya haya maneno yanaweza yakabeba hisia tofauti kabisa. Ukisema love you ni nyepesi sana. Ukisema I love you kuna kitu fulani kizito sana ambacho kimejificha hapa, na leo ndio fumbo ambalo tunakwenda kulifumbua hapa hapa damu yangu. Kabla tujaenda deep kabisa, nizungumze na wewe rafiki ambaye una tatizo la kuwahi sana kufika kileleni. Yani Unawahi sana damu yangu. Sasa hii imekuwa ni changamoto na wengi sana, wanawake wengi wanalalamika pia kwamba bwana mwanaume wangu anawahi sana. Na wanaume pia tunakuwa tunajisikia vibaya sometimes pale ambapo unakuwa unawahi sana kumaliza, inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo ikiwa na hili tatizo la kuwahi kufika, tafadhali sana niandikie saizi ujumbe na wahi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Yapo mazoezi ambayo nitakuelekeza. Haya mazoezi ukiyafanya yatakusaidia sana kuweza kuchelewa na kuhakikisha kwamba mna enjoy vizuri kabisa hilo tendo. Sawa damu yangu eh? Kwa hiyo sitoi dawa. Kuna watu wanasumbua sana jamani. Nazungumza kila siku kwamba sio dawa, ni mazoezi, ila mtu anakuja kuuliza hiyo dawa shilingi ngapi? Ni mazoezi tu ambayo haya mazoezi basi ni ya tofauti, sio kupiga push up, sio kukimbia. Sawa damu yangu eh? Cha msingi wewe andika na wahi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Anyway, bado tunaendelea kutazama sasa kwa kina kabisa, twende tuzame kuangalia tofauti iliyopo kati ya neno love you na neno I love you. Love you inaonyesha upungufu wa mahaba. Tunaelewana hapo kwamba ni upungufu, kuna kitu fulani kimepungua. Mtu akikwambia love you, kuna upungufu, kuna hisia fulani hivi ambazo zinakuwa hazipatikani kwa wakati huo. Mwenye kutumia neno love you ni mtu ambaye yupo kwenye mahusiano ya kujishikiza, sio ya kudumu. Yaani kama mtu anatumia love you, love you, au ni baby wako saizi anapenda kutumia love you, love you, jua kwamba huyu yupo tu katika kujishikiza hapo, lakini hana ile true love. Tofauti ya neno I love you na love you haipo tu kwenye ile neno I, yaani kusema kwamba ile neno limeanza na I afu ile lingine liko tu love you. Hii kuna I love you afu tuna love you. Tofauti yake sio tu uwepo wa neno I, kuna tofauti nzito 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 sana ambayo nakwenda kutafsiria hapa. Tuanze na neno love you. Love you huweza kutumika kwa mtu yeyote yule ambaye hauhusiani naye kimapenzi. Unaweza ukatumia neno love you. Mfano, mimi binafsi naweza kutumia neno love you kwa msichana ambaye amecomment kwenye Instagram yangu, kaandika you look nice Juma. Mimi naweza nikamjibu pale love you. Sawa damu yangu eh? Love you, nimemaliza. Sasa kwa kumjibu hivi yule msichana hatachukulia ile deep, hatachukulia kwamba mimi ndo nampenda kivile, hatachukulia, ila atajua hii ni love you ambayo haitamshtua. Ni love you ambayo inaonyesha kwamba yeye ni fan wangu, yeye ni shabiki wangu. Kwa hiyo nimetumia hiyo love you. Sawa damu yangu eh? Sasa unaweza pia nikatumia neno love you kwenye show labda ya Zuchu au Nandy, kama ameimba vizuri naweza tu nikamwagizia neno love you, love you Nandy, love you Zuchu, na yeye akapokea tu kwamba huu ni upendo, ni love you, ni love you ambayo ni upendo ambao hajamaanisha kwamba ananitaka kimapenzi. Sawa eh? Sasa basi mara nyingi tunaweza kutumia love you pia kwenye kuchati, katika kuchati tena katika ile hali ya kuagana, katika maagano yale unaweza ukatumia labda kusema bye bye, bye bye, bye honey, love you, unamalizia love you. Kwa ni kitu fulani cha kumalizia love you. Sasa linapokuja swala la kutumia haya maneno kwa watu ambao wana nafasi kubwa katika maisha yako, labda anaweza kawa ni mpenzi wako, sawa, anaweza kawa ni mke wako, anaweza kawa ni mume wako. Ukitumia love you unatengeneza hali ya utenganisho. Inamaanisha kwamba yani unamchukulia kawaida, inamaanisha kwamba unamchukulia poa. Sasa tumeshajua kwamba kumbe love you Ni upungufu wa hisia. Unaposema love you, kuna kitu fulani unapunguza. Kwanza ni neno la ni kifupi, unaleta ufupisho. Mara nyingi haya maneno ya kufupisha fupisha haya huwaga yanaboa sana. Tukiachana na hizi lugha tu za wenzetu hizi, kama sasa hizi tunazungumzia I love you na I love you. Kawaida tu chukulia kwamba una chat na mtu wako, sawa, eh? Alafu anakujibu P, anaandika P badala ya poa. Anaandika N C badala ya nice. Yaani ile kitendo cha kufupisha fupisha haya maneno huwa ni maneno, ni kitu fulani ambacho kinakera sana na kinaonyesha jinsi gani ambavyo haupo makini na huyo mtu. Kwa hiyo epuka sana kutumia vifupi, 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 ufupisho, ufupisho kwa mtu ambaye unampenda. Na ukishaona mtu ambaye unajihusisha naye kwenye mahusiano alafu anapenda kujibu kwa mkato sana, hii ni dalili kwamba yani hamtafika popote. Na hii ndo aga ishara ya watu wengi sana, nakwambia kwamba tulikuwa tunachati tu vizuri, lakini saa hizi ananijibu kwa mkato sana. Sasa ukiona anakujibu kwa mkato sana, hii ni dalili kwamba hapo hamna kitu tayari, yale mahaba yamekuwa yanapungua. Sasa haya maneno ya mkato ndio kama kwenye ile kutumia neno I love you na kutumia neno love you. Unapotumia neno love you ni kama una haraka hivi. Ni neno ambalo hata linavyo sound, yani nikilitamka hapa saizi unaona kabisa ni neno fulani hivi jepesi sana, jepesi. Love you, love you ni tofauti na hili neno ambalo nasema I love you, I love you. Ni nzito, ni neno ambalo linatoka kabisa moyoni, yani unaliona kabisa linakuja zima zima. Sasa kwa nini tutumie neno I love you instead of love you? Kwa nini tutumie neno I love you? Neno I love you inamaanisha mimi na wewe, yani ni neno linalojumuisha watu wawili. Kwa mfano napokuambia kwamba I love you, labda wewe ni mchumba wangu, sawa, nikwambia I love you, inamaanisha kwamba mimi na wewe tunaunganishwa na upendo. Pale katikati kuna love, alafu mwanzo kuna I, yani kuna mimi, alafu mwisho kuna you, yani kuna wewe. Kwa hiyo I love you. Oh jamani, yani ukituliza akili sana utaanza kuanza kunielewa kile kitu ambacho ninakimaanisha. Kwa hiyo ni neno ambalo linamaanisha kujumuisha watu wawili ambao wanaunganishwa na kitu upendo. Hiyo ni sababu ya kwanza. Haimaanishi kwamba kusema I love you inakuwa kwamba pia inatengeneza maana kwamba haimaanishi kwamba kuna upendo juu yako, ila upendo nilionao unaanza na wewe, au wewe ndio chanzo cha mimi kufanya nini, cha mimi kupenda. Kwa hiyo ndio inakuwa inabeba, unaona kabisa inabeba mahaba yote unapotumia neno I love you. Sawa damu yangu eh? Sasa basi ukianza na neno I, I inamaanisha au inajenga hali ya umiliki, ownership. I, unapoanza neno I kuliko kusema ili kumalizia tu love you, unapoanza na neno I love you inamaanisha umiliki, yani umiliki wa mahaba. I, nina kupenda, mimi ninamiliki upendo wa kukupenda nani? Wewe. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, kwa hiyo sasa unapotumia neno I love you inamaanisha moja kwa moja kwamba una mapenzi ya dhati kuliko pale unapotumia neno love you. Kwa hiyo ukianza saizi kutumia neno I love you kwenye message, labda kwenye unaweza ukatamka moja kwa moja ukiwa naye kutumia I love you, utaona kabisa kuna maana kubwa sana ambayo inaanza kutengenezwa kwenye hayo mahusiano, tofauti na ambapo utakuwa labda ulikuwa unatumia neno love you tu kwa kutokujua. Ila kwa kujua saizi ukitumia I love you utaona kuna kitu fulani hivi amazing sana kinaongezeka. Anyway, wakati bado tunaendelea na somo letu gumu kabisa hili la leo, nizungumze pia na wewe rafiki ambaye uume wako umesinyaa, yani mashine imekuwa ndogo sana. Mara nyingi huwa inatokana na tatizo la kujichua, kufanya masturbation unaita Kujichua, umejichua kwa muda mrefu sana. Vijana hasa wa kiume, hili tatizo linakuwepo sana sana sana. Sasa baada ya kufanya hivyo kwa muda mrefu, mara nyingi mashine yako huwa inasinyaa, sawa, inakuwa ndogo, wengine inakuwa ndogo kama ya mtoto mdogo. Sasa inakuwa ni tatizo zaidi. Ndio maana kama napata nafasi ya kukushauri sasa hivi, basi ningekushauri uache kabisa mchezo wa kujichua. Na kama ukishindwa, yani maana yake wage kuna ile tabia kwamba unajaribu kuacha alafu unarudia tena, tena unakuja kurudia kwa kasi kabisa, au unasema leo mara ya mwisho tu sirudi tena, ungefanya mara moja tu, unajikuta unarudi tena kwa kasi kwenye hiyo mchezo. Kwa hiyo pia unaweza ukanitafuta pia nikakusaidia kama unashindwa kuacha. Lakini saa hizi kama una tatizo tayari umeshapata athari, ina maana uume wako umesinyaa. Ni check saa hizi, andika neno mashine kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Sawa damu yangu eh? Andika mashine kuja 0755 99 55 29. Namba hii pia iko WhatsApp, kwa hiyo unaweza ukanicheki hata upande wa WhatsApp, alafu tutakuwa tunaenda sawa kabisa. Turudi darasani. Nikwambie sasa, sio rahisi kusema neno I love you. Ni neno ambalo linatoka moyoni kabisa, kwenye chemba zile za moyo. Ila neno love you, love you, love you ni neno ambalo linaponyoka tu kutoka mdomoni, sio neno zito, ni neno ambalo linaponyoka tu. Kwa hiyo watu wengi sana hutumia neno love you kwa kukwepa karama ya kusema neno I love you. Ukitaka kujua ugumu wa hili neno I love you, nikupe saizi kazi ya kufanya. Kama una mpenzi ambaye humpendi, yani uko naye tu ili mradi siku ziende, mfanye kitu kimoja, jaribu kumwambia nakupenda. Kamwambie tu, ukiwa naye mwambie tu nakupenda sana. Nakupenda, ninakupenda. Mwambie hayo, hilo neno likiwa limekamilika, ninakupenda sana. I say ni kazi ngumu sana, ni kazi ngumu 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 sana. Na ikitokea kwamba yeye ameanza kukwambia wewe kwamba anakupenda, unaweza ukajikanyaga sana kumjibu. Ndipo hapa ambapo wengine wao wanajibu asante. Nakupenda, asante. Sasa asante nini? Au mwingine unaweza kumwambia nakupenda. Umemwambia Kiswahili vizuri, nakupenda sana. Yeye akajibu love you too. Love you too. Bora hata aseme I love you, maskini ya Mungu. Amejibu love you too. Ujue hapo tayari kuna shida kwenye hayo mahusiano. Kwa hiyo haya maneno yana nguvu sana yanapotumika katika mahusiano, na ukiwa makini utaweza kumgundua mtu ambaye anakupenda au anakudanganya kwa kutumia maneno tu ambayo anakuwa anayatamka. Nayo ni haya matumizi ya neno I love you au love you au nakupenda. Sawa damu yangu eh? Kwa hiyo kajaribu hili. Kama mtu humpendi, sio rahisi kusema nakupenda sana. Utapata tabu sana kusema hilo neno, au labda mpaka ufanye mazoezi sana ndio unaweza ukamtamkia. Lakini basi neno I love you, I love you ambayo yani inamaanisha kwamba tumeanza na I moja kwa moja, ukisema ni kwamba we begin to take responsibilities. Unaposema tu I love you, unaposema nakupenda, moja kwa moja inakusababisha wewe uanze kubeba majukumu ya upendo. Inamaanisha kwamba utaanza kufanya matendo ya kupenda moja kwa moja. Hiyo ndio nguvu nyingine ya neno I love you. Sawa damu yangu eh? Kwa hiyo moja kwa moja tutajikuta unaanza unafanya vitendo fulani vinavyoelekea kwenye upendo. Lakini yote tisa, kitu ambacho mimi nasisitiza, Zaidi na zaidi, ambacho natamani sana ukielewe na utoke nacho hapa ni kwamba ni vizuri sana tukatumia lugha zetu linapokuja swala la upendo. Ni kitu ambacho kinabeba hisia nzito kuliko kutumia lugha za watu wengine. Yaani leo hii unapoanza kumsemesha mpenzi wako Kifaransa, mapokeo yake kihisia yanakuwa tofauti kama ambavyo utamsemesha Kiingereza. Hapa kwa mfano tumejifunza matumizi ya I love you na love you, jinsi ambavyo yanabeba ukweli na jinsi ambavyo yanazingua. Unaweza ukatumia leo hii neno I love you, mtu asipokee kwa uzito mkubwa kama ukitumia neno la Kiswahili, yani nakupenda, nakupenda sana. Ni neno zito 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 kuliko kusema I love you. Mwingine akisema I love you tayari ushamficha. Anasema I love you ndo mdudu gani? Umeona damu yangu eh? Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze sana kutumia lugha zetu. Kama wewe ni Mkongomani unanisikiliza saa hizi, tumia nalelio, nalelio, nalelio baby. Inapendeza zaidi kuliko ukianza kusema, ukimwambia nakupenda wakati yeye ni Mkongomani, nakupenda anaweza asiipe uzito, au I love you anaweza asiipe uzito kama ukitumia hayo lugha yako, labda nalelio na lengio na vitu vingine kama hivyo. Sawa damu yangu itakuwa inapendeza sana sana sana. Utanikosoa kama nimekosea, manake mimi sio Mkongomani, ila nimejaribu tu kutolea mfano kwamba ni vizuri sana tukitumia lugha ambazo zinaeleweka zaidi na wapenzi wetu kuliko kutumia lugha za kigeni ambazo zinaweza zikaficha hisia za upendo wa dhati. Lakini vile vile mtu mwingine anaweza akatumia hizi lugha za kigeni kukudanganya, akasema I love you ili mradi tu afiche ule uhalisia wa neno nakupenda. Kwa hiyo anayetamka nakupenda ndio zito zaidi kuliko akisema I love you. Kwa nini? Ingawa huku tumezungumzia kwa wale wazungu zaidi, kwa sababu ni maneno ambayo yameingia sana kwenye mahusiano yetu, ndio maana nimelazimika niweze kukuelekeza leo uzito wa haya maneno katika mahusiano. Anyway, bila shaka umesikiliza darasa na kuna kitu umetoka nacho leo, kuna kitu umejifunza. Unaweza ukaniambia moja kwa moja kupitia comment hapo, kama unanisikiliza moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube. Niambie ni kitu gani ambacho kimekukosha kabisa katika darasa la leo, ni kitu gani ambacho kizuri umejifunza, niandikie hapo kwenye comment. Lakini kwa kumalizia pia nikukumbushe tena we rafiki ambaye una tatizo, tumezungumza la kuwahi kufika kileleni. Saa hizi niandikie neno nawahi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Nawahi sana damu yangu, nawahi. Unaenda wapi? Niandikie nawahi kuja 0755 99 55 29. Kuna mazoezi tu ambayo nitakuelekeza, utatumia na utaweza kuenjoy zaidi mahusiano yako. Lakini kwa wewe rafiki ambaye pia mashine yako imesinyaa, uume mdogo sana kutokana labda na kujichua na vitu vingine kama hivyo, niandikie neno mashine, tuma neno mashine kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Ni mazoezi tu, hakuna dawa. Utatumia haya mazoezi na haya mazoezi unafanya hapo hapo mahali ambapo pameathirika moja kwa moja, basi utakwenda kupata matokeo, utakuwa unakuwa vizuri. Sawa damu yangu eh? Oh jamani. Katika mitandao ya kijamii Facebook natumia Juma Ngoma PF, Instagram natumia Juma Ngoma PF, ni follow. Na upande wa YouTube pia natumia Juma Ngoma PF. Usisahau tu kusubscribe, na kama darasa hili umelikutia mwishoni mwishoni, ingia tu YouTube, andika Juma Ngoma PF, utakutana nalo lote nimekuwekea pale. Hadi wakati mwingine, mimi ni Juma Ngoma. Bye bye.